Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makubwa aliyonifanyia katika kanisa hili.
Ndio.
Mi kuna Jumapili ambaye ilikuwa mi huwa naishi Dar es Salaam.
Hebu tuambie kwanza unaitwa nani mwanangu?
Mi naitwa Mama Limo.
Mama Limo, ehe.
Kuna Jumapili fulani hivi nilikuwa hapa nilishikia kwa dadangu.
Ndio.
Huyu hapa ni mwanangu.
Okay, kibonge hapa, ehe.
Wakanielezea jinsi kanisa lilivyo na mambo makubwa Mungu anayetendea ile kanisa.
Ndio.
Nilikuwa na binti yangu tukawa tumekuja naye.
Ndio.
Huyo binti yangu yani huwa napenda, yani ukimwambia asome, anasoma kidogo anaacha, anakwambia mama, mimi nataka niwe nasoma kati ndio nafanya mtihani ndio kinaingia.
Ndio. Mhm.
Atatoka ataenda dukani, atarudi, atachukua daftari, ataiacha hapo, atatoka nje, atachukua daftari, anatoka anaenda kwa jirani.
Mhm.
Sasa siku nilipokuja hapa kanisani, mchungaji akawa amemwombea sana.
Ndio. Ndio.
Tulivyorudi Dar es Salaam, Neema anakaa anasoma kama yani sio kanisani au shuleni, anarudi analala.
Hmm?
Yaani kumwambia labda aende dukani aendi tena, lakini anaweza kuchukua 200, anaenda dukani, anaenda kuchukua pipi, anarudi anakaa, anachukua shilingi 500, anaenda dukani ananunua biskuti, anarudi anakuja anakula, anakaa, anaondoka. Yaani ili asisome tu. Na ni binti mkubwa, sio mtoto mdogo ambaye sasa hivi yuko chuoni mwaka wa pili.
Ehe.
Lakini sasa hivi anasoma, amefanya mtihani, amefaulu vizuri.
Hayo ni ya uchoyo wewe.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Na Neema ameokoka, yani niseme akiwa na miaka 2 mtoto, yani tulikuwa tumeshaokoka.
Ehe.
Lakini hicho kitu kinamtesa.
Ikawa kinamtesa.
Lakini tulivyokuja hapa, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Ndio. Ongeza makofi kwa Yesu. Na umeingia kwa mara ya kwanza tu.
Mara ya kwanza tu nilikuja nilikuwa nimekaa pale na mwanangu alikuwa amekaa pale. Ndio. Leo nimechelewa kufika kwa sababu kuna dada yangu naye alitaka aje kwenye maombi, lakini akaa usafiri ukawa unampa shida.
Ndio.
Yaani sasa hivi tu ndio amefika.
Ndio. Labda umesema ushuhuda wa mtoto.
Ndio.
Sasa hebu tuambie na wewe. Sasa ina maana mtoto alifunguliwa. Wewe hukupata hata chochote mwanangu?
Mimi kweli
Ili ni muulize Mungu kweli hiyo hazina iliyojaa